Binafsi mimi nataka kuongezea kwa Clatous Chota Chama.
Yes.
Chama ni mchezaji mkubwa, daraja lake ni kubwa na heshima kubwa sana Tanzania,
Ndio.
lakini kwa bahati mbaya maisha yake ndani ya Yanga bado hayajawa mazuri kwa 100%, na naweza kudiriki kusema kwamba Chama ni mchezaji ambaye hana madhara kwa sasa Yanga.
Eh.
Mchezaji ambaye hana madhara, na hii unaweza kuiona hata kwenye mitandao ya kijamii ukipita mtaani. Kwa mfano juzi zimetoka taarifa kuelekea game ya Yanga ambayo walicheza juzi wakashinda dhidi ya Tabora.
Mm.
Kabla ya game zilitoka taarifa kwamba Aziz Ki, Ali Aucho, Kennedy Musonda, Chama wanakosekana.
Mm.
Lakini watu wengi sana walikuwa wanamlilia Ali Aucho na Stephane Aziz Ki.
Yeah.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu Chama bado hajaonesha uchama wake akiwa na uzi wa Yanga. So amerejea kutoka kwenye injury. Anatakiwa kujua kwamba muda wake ni mchache sana akiwa na Yanga. So, tunazungumza ni miezi miwili kabla ya ligi kumalizika. Chama alisaini mkataba wa mwaka mmoja ambao una option ya kuongeza mwaka mwingine kama Yanga wataridhika na kiwango chake.
Yeah.
So kwa mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi, mshahara mkubwa, anatakiwa kujua kwamba viongozi wa mpira Tanzania hawana uvumilivu. So hii miezi
Kwani Hansi, katika hicho ambacho umekizungumzia, ili niweze kukupa maneno zaidi, ukimtazama Clatous Chota Chama mpaka hivi sasa ndani ya Yanga amefeli ama hajafeli?
mpaka sasa hivi amefeli.
Yes.
Mpaka sasa hivi amefeli.
Kwenye games ambazo anapewa anacheza, uridhishwi na kiwango chake?
Bado namjua Chama.
Okay.
Chama anakupa numbers. Chama anakupa creativity uwanjani.
Yeah.
Chama akiwa kwenye ubora wake anakupa consistency. Ni Chama ambaye sijamuona. Leo ukitaja Chama huwezi kumtaja kama regular starter wa Yanga. Yaani leo ni aina ya mchezaji ambaye akianza mashabiki wa Yanga nomo, asipoanza nomo, they don't care.
Okay.
You see, ni kwa sababu akiwa Yanga bado hajaonesha ile fear factor aliyokuwa nayo Simba, hali ya kuogopwa.
Na hali ya kuogopwa.
Kwa hiyo hii miezi miwili iliyobaki anatakiwa kuanza kutengeneza maneno sasa.
Yeah.
Anatakiwa kuanza kubadilisha mioyo ya mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga. Anabadilisha vipi? Ni kuperform uwanjani. Kwa sababu Yanga wako kwenye kipindi ambacho wanahitaji kombe la FA, wanahitaji ubingwa wa ligi. Kila mechi ambayo imebaki mbele yao ni fainali, ni mechi ya maamuzi.
Yeah.
Wanahitaji kuona mchango wa Chama kwa 100%. Wape watu magoli, wape watu assist, wape zile skills ambazo ulikuwa unawalaza watu. Mashabiki mwisho wa msimu, viongozi wakisema tunamkata, kuna kelele zitaanza kutoka. Hata kabla mwisho wa msimu, mashabiki watasema muongezeni mkataba.
Na ndio maana hapa namuona Blue Tiger yeye ameandika kwamba mkai huyo Chama hajafeli ila amefelishwa, maana kila anapopewa nafasi anafanya kitu kikubwa. Na ndio maana pia nataka nimuulize Kamanda Jeffrey juu ya performance na kiwango cha Clatous Chota Chama akiwa uwanjani mpaka hivi sasa ndani ya Yanga. Kwako kinakuridhisha ama unaona ni kama Chama amepotea njia hivi kutoka Simba kwenda Yanga?
No, unajua nadhani nyakati ambazo Chama amepewa dakika za kucheza uwanjani amecheza vizuri kwa maoni yangu.
No. Yeah. Yeah.
The issue is hizo nafasi hazijakuwa nyingi, hazijakuwa za kutosha kwa yeye kuwapa watu vitu vya kukumbuka.
Yeah.
Nadhani kwa mfano unakumbuka mechi ambayo Yanga walicheza na ilikuwa ni Singida ile ambayo Chama alimtengenezea nafasi moja nzuri sana Dube. Dube hakuweza kuifinish.
No.
Impact yake kwenye dabi, free kick ile, kwa sababu unajua watu wanaweza wasimuimbe sana Chama, lakini alishiriki kuamua dabi kwa free kick yake ile, bila kupiga free kick bora namna ile ambayo ilimvuruga Spiderman Kamara.
Yeah.
Maybe dabi tungezungumzia kwamba dabi imeisha kwa draw. Kwa hiyo hakuna doubt juu ya klasi ya Chama, hakuna doubt juu ya ubora wake. The issue is Yanga ameikuta Chama ni timu ambayo haikuwa inamhitaji sana, kwa sababu tayari walikuwa na watu ambao wana play ile role ambayo yeye anaiplay. Unakuta yuko hapo mtu kama Aziz Ki, unakuta yuko hapo mtu kama Pacome, Max.
Pacome pia, Maxi.
Hawa wote ni wachezaji ambao wana similar skill set ya Chama, lakini wamemzidi kitu kimoja kwamba wao wamekuwepo kwenye timu kwa muda. Kwa hiyo yeye ni kama outsider tu.
Yeah.
Sasa unajua wakati mwingine Katika ile hali ya ubinadamu, wewe kama umetoka sehemu ambako ulikuwa unaimbwa kama mfalme, alafu ukaenda sehemu ambako yes, watu wanaheshimu kile ambacho umewahi kukifanya, lakini hawajali sana kwa sababu tayari kuna watu ambao wameshajenga hizo falme katika ile timu, inaweza ikakuathiri. Lakini I believe Chama is a professional na atasubiri pale ambapo atapata nafasi. Na of course haya ambayo yanazungumzwa, kwa mfano sasa hivi tunasikia story kwamba Yanga imeafiki kuachana na Aziz Ki at the end of the season. Maybe wanafanya hivyo wakijua kwamba we have a ready made replacement ndani ya timu, kwa sababu Chama sio kwamba amechoka sana, sio mzee kihivyo kwamba eti juisi yote imemalizika, bado anaweza akakupa good games kwenye ligi yetu hii hapa.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo anabaki kuwa mchezaji mzuri. Shida tu ni kwamba kuna watu wamewakuta, na unajua Yanga wakati Chama anasajiliwa haikuwa kesi, Juma, kama unajenga nyumba mpya. Ilikuwa ni kesi kwamba bwana, ili dirisha, hebu ngoja niongeze dirisha lingine ili siku hata vijana wakipiga piga mawe ile dirisha likivunjika, nalo dirisha lingine hapa. Ndio mfano wake huo. Ni tofauti na nyumba ambayo inajengwa upya, inabidi utoe dirisha uweke lingine, upake rangi kutoka nyeupe ujaribu kupaka rangi labda ya pink au ya blue.
Yeah.
Haikuwa kesi ya hivyo, ilikuwa ni kesi ya kufanya maboresho machache hapa na pale. Ndio hapo Chama usajili wake ulipoangukia.
Musonda pia amekuwa na wakati mgumu sana msimu huu.
Ya Musonda amekuwa na wakati mgumu, na ni kwa sababu unajua sometimes wewe kama mchezaji unakuwa victim wa ile mentality ya kwamba always sisi tunatafuta kilicho bora. Sawa. Sasa ukiangalia Musonda toka amekuja Yanga, pound for pound amekuwa mchezaji bora, na pale ambapo anahitajika kufanya kitu huwa anafanya.
Yeah.
Tumeona several times. Lakini shida ni kwamba kwa bahati mbaya sometimes timu zetu hizi ile patience ya kuamini kwamba huyu mtu anapaswa kuvumiliwa ili apewe prominent role inakuwa haipo. Musonda kwa bahati mbaya sana wakati anakuja Yanga alitoka kwenye timu ambako yeye alikuwa moja kati ya majina ya kwanza kwenye team sheet wakati wa mechi.
Yeah.
Sasa amekuja Yanga amekuwa kama mchezaji wa ziada tu ambaye pale anapohitajika ndio anapopangwa, sio kwamba wewe ndio wewe. Tumeiona hiyo kesi hata kwa Simba wakati wakiwa na Fred Koublan.
Yeah.
Is a good player. Ushahidi wote unaonyesha hivyo, na hata huko alikotoka Zambia kwa anacheza kwenye timu cha kawaida kabisa, lakini he was able to be top scorer.
Yeah.
Lakini amefika pale Simba wana aim higher zaidi ya Fred. And kwa bahati mbaya wakampata mtu ambaye hata kiwango chake cha kufunga, in my opinion, Ateba afikii kiwango cha Fred Koublan when it comes to ile biashara ya kukwamisha mpira wavuni.
Okay.
Never mind kwamba huyu mtu anaweza sijui kupress, sijui anaweza kukaa na mpira, sijui anaweza kupita watu.
Yeah. Kuwagadi mabeki.
Striker kazi yake ni kufunga tu. Hilo ndio jambo la msingi.
Yeah.
Unajua these days kumekuwa na misleading opinions kuhusu mpira.
Yeah.
Kuna mtu anakwambia kwamba beki huyu bwana hayuko comfortable on the ball. Kazi ya beki sio kuwa comfortable on the ball, kwa sababu katika hali ya kawaida katika timu ya wachezaji 30 hivi unategemea kuna mtu yuko Yanga pale alafu hayuko comfortable on the ball? Hata goalkeeper mtu Twalibu Msheli ukimwambia tu kwamba bwana, maana si amecheza mpira, is a professional.
Lakini kamanda, kwenye hilo inategemea kweli, wengine control zao sio nzuri.
No, twende taratibu. Sio kweli, sio kweli.
Control chumba.
Uwezi ukasajiliwa Yanga au Simba au Azam alafu eti Juma wewe hauna control. Umeelewa?
Sasa inategemea na level.
Kazi ya msingi,
Kamanda, mbona kuna wachezaji wanasajiliwa Manchester United ni wa kawaida tu.
Kwa mfano ukifanya comparison ya Onana na De Gea kwenye footwork, si unaona kabisa kuna utofauti
Yeah.
lakini kwenye kazi yao ya msingi ambayo ni shot stopping, si United wanamkumbuka Onana wenyewe, nani De Gea.
mkubwa. Sasa hivi Jeff, football.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.